Asante sana. Mimi kitu nataka kuongelelea ni maneno ya Rais William Samoei Ruto akiwa kule Mandera. Huyu rais amesema hakuna vetting kule Mandera tena. Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi, hakutoa. Mwai Kibaki ambaye alikuwa ndio kumbavu ya mwisho hakutoa. Moi ambaye alikuwa kwa kiti hakutoa. Jomo Kenyatta hakutoa. Huyu mwerevu mwenye amesalimia Yesu Kristo ati anatoa hiyo maneno. Mimi nataka kuambia wananchi kitu moja, mujichunge sasa. Hakuna kitu ya hatari kule mpaka ya Northeastern na Somali ni mahali hatari sana. Na saa hii anatoa hiyo kitu ati anapiga target ati vile atashinda election ya 2027. Wakati Duale alikuwa Minister of Defense alijaribu kwenda kutoa hiyo maneno ya kufungua mpaka. My friend, wale wananchi wanaishi Northeastern waliona cha mtema kuni. Walipigwa bomu ingine, wengine wakapoteza maisha. Saa hii rais anataka kuhadharisha maisha ya wananchi kwenda kufungua kule ati kwa sababu ya pesa. Rais, wacha nikuambie, sisi tunajua kuna Wakenya ambayo wamezaliwa hapa Kenya na ni Wasomali, hatuwakatai, lakini kuko na chief, kuko na mzee wa kijiji, kuko na nyumba kumi huko.
Mijikenda.
Watu wakizaliwa, rais, wacha wapite kwa hiyo mikono kwa usalama wa hii nchi. Sisi si ati tunachukia watu wa Somalia, hapana, lakini hata nyinyi mliona hapa Eastleigh tu peke yake wakiandamana, hawakutoa bendera ya Kenya, walitoa bendera ya Somali. Je, tukiwaruhusu hawa majamaa, sisi watu wengine tutakuwa hatarini, na hawa majamaa sisi hatutawakubali. Hakuna vile tutakubali hawa watu kutoka Somalia wakuje kwa entertain na sisi. Hapana, sisi hatutaki kukufa. Kuna Mkenya ako tayari kukufa? Kuna Mkenya ako tayari kukufa ati sababu ya benefit ya rais? Mimi rais, wacha nikuambie, ninajua ni Aden Duale anafanya hiyo kazi. Kuna wakati alikuwa interior defense mpaka wanajeshi wakagoma sababu ya hiyo kitu. Sisi hatutakubali hiyo upuzi. Mimi nataka kuambia rais, kama rais mwenyewe, rais, imagine wamemtengenezea podium, akaogopa kukaa kwa podium sababu anaogopa kufanya nini? Kukufa. Sasa sisi tutaenda wapi kama rais anasimama juu ya magari na ametengenezewa podium, anasimama ndani na security tight, ati ana address hawa majamaa? Ah, hapana rais bwana. Kama rais ungekuwa mwanaume enough na unajua kuna security huko, ungekaa mahali Duale amekaa. Usikuje kutupima bangi. Sisi kama wananchi hatutakubali kwa vyovyote vile ati wafungue maneno ya Wasomali kuingia Kenya. Hakuna maneno ya kupeana ID bure, hakuna. Kwa hiyo mipaka hakuna. Hao watu wengine wote Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo, hakuna veti, lakini kwa hao watu lazima tuwape veti, sababu sisi tunawajua na hatutaki Wakenya kupoteza maisha. Sasa nikimalizia, mimi nataka kumuomba rais, wewe enda uongee na wanajeshi kwanza, wakikupea okay, au watu wapewe okay kupewa ID bure wapee, lakini kama watakataa vile walikataa Duale, Duale alikataliwa na wanajeshi mpaka akabadilishwa immediately with major effect. Sasa sisi kama wananchi, rais hatutakubali, lazima vetting ikukue kwa hapo kwa Somali, hatutaki.
Meja Ivet.
Na mnajua wananchi, nikimalizia, mnajua hawa watu wakivuka mpaka wakikuja huku wanazaanga kama inzi, wanazaana mbaya sana. Ati sahi wewe imagine Msomali ati akuwe rais hapa, my friend, Mtakunia kwa ndoo. Hao watu hapana, mimi sitakubali hao watu. Kama Eastleigh wananyasa nyasa wa mama wa kufua sembuse ati wakipewa nafasi. Mimi nataka kuambia Duale na wale wote MP wote wa huko, na sisi tumesema hatutaki maneno ya kupeana ID bure, wafanyiwe vetting wote. Na nataka kuambia Raila Amolo Odinga nikimalizia, namalizia, nataka kuambia Raila Amolo Odinga nikimalizia, nataka kuambia Raila Amolo Odinga, kesho unaenda kuombewa na wale matapeli ambao Rais William Ruto atapea pesa na kuombea, wakikuombea, sababu wamekuwa wakikuombea, walikuombea Kasarani ukaanguka kura. Sasa saa hii Raila unaombewa utaanguka mapema sana. Ungeacha maombi ungepita. Asanteni sana.
Umbwa unajilinganisha na Raila kuanzia hii toka. Umbwa, producer baba.
Wewe wacha kununua watu wa media.